Nisikie venye kijana anasema, inaonekana ako na mambo mzuri sana ya kuniambia. Hey, sana. Naona umenipigia. Eh, okay. Ah, tuko poa kabisa, tuko poa kabisa. Nyumbani wako sawa kabisa. Eh. Oh. Haina shida. Ati uko na shida? Shida gani hiyo? Ah, kijana wangu niambie, mimi ni baba yako, I'm your father. Unafaa unaniambia kila kitu na usiogope kuniambia venye unasema. Eh. Aha. Eh. Si nilikwambia hii mambo usikimbilie. Na nikakwambia vizuri ugoje na ugoje na ugoje na ugoje na ugoje na ugoje. Eh. Sasa unanipigia hizo mambo, kama unataka tuongelee mambo za familia, ni ukuje nyumbani tuongelee nyumbani, mama yako akiwa hapo, baba yako, anko yako, juu niliwaambia na nikakuja na nikakwambia vizuri kabisa kabisa, msiende hapo ku nini. Wewe na kiherehere yako ndio huyo umeenda si nilikwambia mambo si haraka, uende pole pole. Ah, hapana, huwezi niambia kitu, hauwezi ukanisikiza hapo. Kama unanipigia simu unaniambia mambo za familia, ni ukuje tuongelee nyumbani. Eh, hapana, hiyo siwezi kubali. Kama ni hivyo, hapana. Ukuje tuongelee nyumbani, juu nilikwambia usiingilie mambo za familia. Eh. Ati unataka kutupa bibi na watoto. Huyo mtoto mmoja mwenye umepata ndiye ameanza kukusumbua na mimi venye nimewalea hivyo. Ngoja mkuje, ukuje nyumbani kwanza, nawataka nyinyi wote mkuje kwangu leo, leo jioni tupatane kwangu nyinyi wote. Eh, mambo kama hizo si za kunipigia simu, ni unakuja tunaongea face to face mkiwa hapo. Na nilikwambia tu usioe haraka na huku nisikiza. Sasa wewe juu wewe umejipata kwa mtego ndio unanipigia simu mimi tupatane nyumbani saa hii saa hii saa hii saa hii saa hii saa hii. Eh. Ati bibi yako hawezi kubali mkuje? Sasa bibi yako ndiye anaongeaga kwako ama ni wewe? Wanaume mmekaliwa kukaliwa, ni sawa tu. Haya. Vijana. Vijana wengine unapata na huyu kijana, na nilikuwa nimemwambia tu asioe. Sasa unapata vijana sijui nani atawa, ni shauri yake. Akisikia atakuja, akisikia hakuji ni shauri yake. Ndiye atatupa bibi na watoto na hata kutupa ni shauri yake. Maisha ni yake. Kama mtu hataki kujisikia ni shauri yake.